Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuinua ni Mungu Bwana majeshi, muumba nchi na mbingu, namleta mtazamaji mikononi mwako, mfalme wa falme, ninamfunika na damu yako iliyo takatifu Kristo.
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Natangaza uwepo wako na nguvu zako Yesu. Natangaza roho ya breakthrough, roho ya kufunguliwa.
Yesu,
Natangaza roho ya kuinuliwa Bwana katika maisha ya huyu mtazamaji, katika maisha ya huyu msikilizaji.
in Jesus name, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tetee Yesu, onekanie Yesu, kwa jina la Yesu, In Jesus name, kwa jina la Yesu, in Jesus, kwa jina la Yesu, in Jesus name, kemea jina la Yesu,
Yesu umtetee, Yesu umuonekanie, onekana ndani ya anga yake, kwa sababu Yesu unaweza. Ninakuja kinyume na kila ndoto mbaya, ninakuja kinyume na kila habari mbaya, nikizikemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu,
Baba, onekana, kwa sababu wewe ni Ebeneza, hakuna mwingine aliye kama wewe.
onekana Yesu, Yesu, Yesu Kristo, Yesu, kwa jina la Yesu, in Jesus name, Yesu, in Jesus name,
Jina lako litukuzwe, kwa sababu msikilizaji Baba umemuona. Pokea sifa, maana umetenda, na ni kwa jina takatifu nimeomba na kuamini, amen.
amen.
Asante Yesu. Mtazamaji wangu, mshirika wa The Power, hata wewe ambaye sio mshirika wa The Power na unanisikiliza, ninaamini ya kwamba wewe ni mshirika wangu kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus name,
Usiku wa leo nataka nifundishe kwa dakika 10 peke yake kuhusu jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
in Jesus name,
Maana watu wamekuwa wakiteseka ile hali wana jina ambalo linaweza kuwatetea.
in Jesus name,
Watu wamekuwa wakipitia milima na mabonde ile hali wana jina ambalo limepewa uwezo na mamlaka. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nataka kuanzia siku ya leo amini jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
in Jesus name,
Mahali popote pale utaenda, mahali popote, kitu chochote kile utahitaji kufanya, amini jina la Yesu Kristo, liite jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name,
Umeamka umeota ndoto mbaya, ikemee kwa jina la Yesu Kristo.
yes, in Jesus name,
Kuna kitu unataka kuaccess, kuna kazi unataka, prophesy na useme ninapokea hii kazi kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, in Jesus name,
Mtoto wako ni mgonjwa hapo nyumbani, mtabirie ndani ya hili jina, mwambie mwanangu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, in Jesus name, in Jesus name,
Utaona vile jina la Yesu linaenda kufanya kazi.
in Jesus name,
Juzi kuna mama ameletwa hapa kwangu asubuhi, hawezi kutembea.
yes,
Bwana yake alikuwa anataka ampeleke hospitali. Bwana yake akaona hapana, ni vizuri nipitie kwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa atembei asubuhi na mapema, akabebwa na watu wawili, mume wake akiwa walikuwa watu watatu, wakakuja mpaka hapa. Lakini nilipofika kwa ule mama, sio nguvu zangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mama huyu alitoka hapa akiwa anatembea mwenyewe.
in Jesus name,
Mama huyu alitoka hapa akiwa mzima kwa sababu ya jina la Yesu Kristo.
in Jesus name, kwa jina la Yesu,
Maana nilipomgusa nikaita jina la Yesu, mama akafunguka, magonjwa yakatii ile jina na yakatoweka.
in Jesus name, in Jesus name, kwa jina la Yesu, in Jesus name,
Kwa hili jina, nataka ujue hili jina linaenda kukukomboa.
in Jesus name,
Hili jina linaenda kukubadilishia anga.
in Jesus name,
Hili jina litaje, hata ukiwa kwenye gari lako unaenda, unasafiri, taja jina la Yesu Kristo.
in Jesus name,
Kwenye biashara yako taja jina la Yesu Kristo. Kwenye masomo yako taja jina la Yesu Kristo.
yes,
Kwenye ndoa yako taja jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
Kuna kitu unahitaji ndani ya maisha yako, kidai na jina la Yesu Kristo.
in Jesus name,
Wacha tuangalie maandiko katika kitabu cha Matthew 24 verse 9. Sikia vile Yesu anaongea kuhusu jina lake, na ni kwa nini watu wafanye hivyo? Ni kwa nini watu wafanye vile Yesu ama vile maandiko yataka kutuambia?
in Jesus name.
Matthew 24 verse 9. Biblia inasema nini?
Nitasoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 9, nami nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ehe. Soma.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Wakati huo Yesu akasema kwamba wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki. Wakristo wanasalitiwa, Wakristo wanapata dhiki kwa sababu gani?
in Jesus.
Endelea kusoma.
Nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote
Nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
kwa ajili ya jina langu.
Kanisa la Mungu, can you imagine? Mtu anakuua kwa sababu ya hili jina. Watu wanakuchukia kwa sababu ya hili jina.
In Jesus name.
Watu wanakutenga kwa sababu ya hili jina. Lakini haimaanishi kwamba hili jina halina uwezo. Watu Kuchukia na kukukasirikia kwa sababu umempokea Yesu Kristo ni kwa sababu wamejua ya kwamba njia zao haziendani na njia zako za wokovu, na ndio kwa sababu wanakuchukia, kwa kuwa lile jina ambalo umelitumainia lina uwezo na mamlaka.
In Jesus' name.
Kuna watu wametumainia hili jina, maisha yao imebadilikiwa, maisha yao imebadilika.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Kuna watu wameandamana na hili jina, limechange anga ya maisha yao, limebadilisha miili zao, limeponya watu wengi, jina hili Yesu Kristo.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
Na ndio unaona watu wa mataifa, watu wanaoabudu majini, watu wanaenda kwa waganga na wachawi, wakikusikia umepokea jina Yesu, wakikusikia unatumia jina Yesu, wanakuwa kinyume na wewe, wanakuwa kinyume na maisha yako, wanaanza kupanga jinsi watakuua, wanaanza kukutenga katika jamii, wakisema kwamba yule anajidai ameokoka. But I want to tell you, ni kwa sababu njia zao hazifanani na njia zako, lakini njia zao zingekuwa zinafanana na njia zako, mungeungana. Maana Yesu alikuja kuunganisha watu, na watu ambao wamemkubali Kristo wote watakaa pamoja, maana maandiko yanasema watakuwa brothers and sisters.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Kupitia hili jina watu watakuchukia, but I want to tell you, usiogope, kwa sababu maandiko imesema mtachukiwa na kuuawa. Hapana, Yesu alipouawa alifufuka. Watajaribu kuua biashara yako, watajaribu kukusukumia roho ya majaribu, watajaribu kuharibu kazi yako, watajaribu kufunga miguu yako na chain usisucceed, watajaribu kufunga masomo yako, watajaribu kufunga masomo ya watoto wako, vitu ulivyo navyo watajaribu kukunyang'anya. But I want to tell you, endelea kumwamini Yesu, endelea kutumia hiyo jina, maana baada ya Yesu kuuawa, Yesu anafufuka. Yesu alipofufuka hakujaribiwa tena, mavazi yake yalibadilika, akaenda katika uzima wa milele, akapata uwezo na mamlaka.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Licha ya kuwa watakufunga, licha ya kuwa watakutesa, licha ya kuwa watakudhulumu, endelea kumwamini Yesu, maana Yesu akiwa mbinguni atakufufua upya, atakufufua na masomo mapya, atakufufua na biashara mpya, atakufufua na kazi mpya, atakufufua na nyumba mpya, kwa sababu yeye anaweza, mwana Mungu aliye hai.
Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Endelea.
Nitaendelea mstari wa
Tutaingia katika kitabu cha Warumi, Romans 8 verse 9. Romans 8 verse 9. Soma hapo. Romans 8 verse 9. Msikilizaji, nataka usikie vile maandiko inaongea. Soma.
Nitasoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9, nami nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ehe. Soma kwa jina la Yesu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamwafuati.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, kuna Roho Mtakatifu na kuna Roho wa Mungu.
In Jesus' name.
Unastahili kuita jina la Yesu likufanyie divine connection na Mungu. Roho wa Mungu aingie na akae ndani yako. Ehe.
Nitarudia mstari wa 9 kwa uwezo wa Bwana.
Ehe.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Dhambi haiwezi kuwa ndani yako.
In Jesus' name.
Kama uko na Roho wa Mungu hauwezi kuchukia mtu. Kama uko na Roho wa Mungu hauwezi kusema mtu vibaya. Kama uko na Roho wa Mungu hautakuwa na roho ya chuki.
In Jesus' name.
Kama uko na Roho wa Mungu hautakuwa na upendo wa unafiki. Kama uko na Roho wa Mungu hautafuata matendo ya mwili.
In Jesus' name.
Endelea kwa jina la Yesu.
Tutaendelea kwa jina la Yesu.
Ehe.
Bali mwaifuata Roho.
Bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
In Jesus' name.
Kuna watu hawana Roho wa Kristo. Unastahili kuomba Roho wa Mungu aingie ndani yako. Unastahili kuomba Roho wa Kristo aingie ndani yako, abadilishe maisha yako. Roho wa Kristo akiwa ndani yako, utafanyika wa Kristo. Watu wanateseka maana si wa Kristo.
In Jesus' name.
Lakini mtazamaji, mahali unanitazama, geuza maisha yako leo, geuza moyo wako leo.
Yes.
Sema kuanzia leo nataka niishi maisha ya utakatifu.
Yes. In Jesus' name.
Kuanzia leo nataka nione uwezo wa hili jina.
In Jesus' name. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nataka nione ukombozi wa hili jina, na nitakwenda kwa hili jina.
In Jesus' name.
Nataka nifanyike wa Kristo Yesu aliye hai.
In Jesus' name.
Haleluya.
In Jesus' name.
Mtazamaji, kwa haraka ningeomba tuangalie katika kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia 8 mpaka 11. Soma.
Nitasoma katika kitabu cha Wafilipi 2:8.
Yes.
Nami nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, Yesu alipoonekana anafanana mwanadamu,
alijinyenyekeza, akatii.
alijinyenyekeza, akatii. Yaani Yesu hakujigamba, Yesu hakuwa mtu wa kujiinua, lakini ndani yake alikuwa na uwezo wote. Kuna watu wakifanikiwa kidogo wanaanza kujiinua, kuna watu wakiinuliwa kidogo wanaanza kudharau wenzao. Mpendwa, nataka nikwambie, majivuno ni ya shetani, majivuno ni ya shetani, kiburi ni cha shetani. Lakini ukiona mtu ananyenyekea, juu ya kwamba Roho wa Kristo ako ndani yake, amekubali Kristo amuongoze.
In Jesus' name.
Na mtu mwenye kujiinua na majivuno, maandiko inasema atakufa na ataregeshwa nyuma.
In Jesus name.
Pokea Roho wa Yesu, jishushe, usidharau wenzako, kuwa kimoja na wale wenzako.
In Jesus name. In Jesus name.
Endelea.
Nitaendelea kwa uwezo wa Bwana hata mauti.
Hata mauti, alijinyenyekeza hata mauti. Twende na
Naam, mauti ya msalaba. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha Yesu.
In Jesus name.
Kwa nini? Kwa sababu ya msimamo wa Yesu, kwa sababu ya mienendo ya Yesu, kwa sababu ya tabia za Yesu.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name.
Hey, rabashaka rabosaya. Yesu alikuwa na uwezo mkubwa, lakini alimheshimu Mungu akakwenda katika unyenyekevu. Receive Jesus Christ.
In Jesus name.
Receive Jesus Christ.
In Jesus name.
Tumia jina Jesus Christ katika ile hali uko ndani.
In Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Tumia jina Jesus.
In Jesus name.
Ukilala unaota majini yakemee kwa jina la Yesu, naye atatia ataondoka.
In Jesus name.
Kuna maroho inasumbua mwili wako, kuna maspiriti inakusumbua, yaondoe kwa jina la Yesu, utakuwa free mtazamaji.
In Jesus name. In Jesus name.
Endelea.
Nitaendelea kwa uwezo wa Bwana. Akamkarimia jina lile,
Mungu anamkarimia Yesu jina lake.
akamkarimia jina lile lipitalo kila jina.
Jina la Yesu limepita majina yote.
In Jesus name.
That's why nakwambia use the name Jesus Christ.
In Jesus name.
Tumia jina Yesu, maana limekirimiwa na Mungu, limezidi majina yote.
In Jesus name.
Kwa hivyo ukitumia hili jina, hata kama bosi amekuwa vipi, hata kama biashara imekuwa vipi, jina Yesu limeshinda jina biashara.
In Jesus name.
Jina Yesu limeshinda jina boss.
In Jesus name.
Jina Yesu limeshinda jina masomo.
In Jesus name.
Ukiliita masomo yanainama chini, yanakusikia.
In Jesus name. In Jesus name.
Ukiliita bosi anainama chini, anakusikia.
In Jesus name.
Ukiliita biashara inatii, inakusikia.
Kwa jina la Yesu.
Ministry inatii, inakusikia, maana umeiinua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In Jesus. In Jesus name.
Endelea.
Nitaendelea mstari wa 10 kwa uwezo wa Bwana, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Hili kwa jina Yesu, kila sikia, kwa jina Yesu kila goti linapigwa. Somebody, I want to tell you, umekuwa na ugumu wa kifedha, ita jina Yesu, umaskini utatii, utakimbia, utaondoka. Ita jina Yesu, fedha zitakutafuta. Ita jina Yesu, akili ya kusoma itakufata. Ita jina Yesu, watu watajaa katika ministry. Ita jina Yesu, magonjwa yatatii, yataondoka, maana jina hili limekarimikiwa.
In Jesus name. In Jesus name. Nitarudia mstari wa 10 kwa uwezo wa Bwana, ili kwa jina Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni.
Yes. Hili kwa jina Yesu, kila goti lipigwe, shida zako zitainama utakapoita jina Yesu.
In Jesus name.
Vitu vya mbinguni vitatishwa kwa ajili yako, vitakuja kwako kwa sababu umeita hili jina, kwa sababu umetambua hili jina.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Continue.
Nitaendelea kwa uwezo wa Bwana, na vya duniani na vya chini ya nchi.
Na vya duniani na vya chini ya nchi.
Mstari wa 11.
Mstari wa mwisho.
Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
In Jesus name.
Haleluya. Jina la Yesu ukiliita, kila kitu kitatii. Kama kuna chain zitakatika zikisikia jina Yesu.
In Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Kama kuna mapepo, maroho, damu ya ukoo, roho ya delay, roho ya dhuluma, roho ya hasara, ukiita jina Yesu, vimetiishwa vyote chini ya hili jina, vitatii, vitaondoka.
Kwa jina la Yesu. In Jesus name.
Anga yako itakuwa open, njia yako itakuwa open, barabara zako zitafunguka, kazi zitakuja, biashara itakuja, kipawa kitachipuka, huduma utasimama, maadui wataenda, laini zitafunguka, utabarikiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus name. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. In Jesus name. Yes. Kwa jina la Yesu. In Jesus name. In Jesus name. Yes. Kwa jina la Yesu. In Jesus name.
Nami nasema barikiwa the mighty name of Jesus.
In Jesus name.
Barikiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Funguliwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
In the name of Jesus Christ.
In Jesus' name.
Mtazamaji, Mungu akubariki, akutende mema, uwe huru, ufanikiwe kwa mambo yako yote.
In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu.
God bless you in Jesus' mighty name. Thank you.